Karibu sana mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ni kwa mara nyingine tena katika kipindi pendwa Wanasemaje, kipindi pekee ambapo tunaweza kupaisha sauti zisizosikika na vile vile pia kuweza kuyatoa yale majibu ambayo yanaweza kutafutwa kwa muda mrefu sana. Na leo hii tuko na mgeni hapa studio ambaye ataweza kujitambulisha yeye ni nani. Mimi namjua kwa majina takriban sita, lakini yeye labda atatuambia tu lile jina pendwa ambalo anaweza kutambulikana nalo, nami niweze kujuza tu kuwa hii ni Talanta Mwanza Media na hichi ni kipindi Wanasemaje. Karibu brother, na utujuze unaitwaje?
Asante sana. Okay. Mimi kwa majina naitwa Hoka Juma, natokea wa Ng'ombeni. Mimi ni photographer. Mimi pia ni mheshimiwa wa Ng'ombeni wa 2027. Napigania hicho kitu. Kwa ni mheshimiwa.
Asante. Tutulie tu hapo kwanza kwa Hoka kabla tufike huko kwingine.
Ndio.
Japo tutajua mengi. Mtaani watu wanasema kuwa wewe unafahamika kama Heavyweight. Hili ni jina ambalo unalikubali au ni watu tu wanakuita kwa sababu wanataka kukuita?
Okay. Mimi ni kwa majina naitwa Hoka Juma. Na pia Heavyweight silo jina langu. Heavyweight ni kampuni yangu inaitwa Heavyweight Pictures ambayo inadili na photography, videography na documentaries. Yeah, so Heavyweight sio jina langu. Heavyweight ni jina la kampuni yangu. So kwa sababu watu wanajua Heavyweight Pictures, ndio maana wakaona kwamba CEO mimi mwenyewe wanihitaji Heavyweight kulingana na kampuni yangu.
Sasa tukija hapa hapa kwa Heavyweight, ni kwa sababu ya mwili wako mzee au Heavyweight? Kwa nini Heavyweight?
Heavyweight mwanzo ni jina kama la majazi. Si kulingana na mwili wangu. Ni kwa sababu Heavyweight imebeba mambo mengi sana. Yaani ni kitu ambacho ukitaka kukifafanua unaweza chukua muda mrefu na bado ukaleta maana ndani yake.
Ndio.
So itazingatia ni maudhui gani unataka kuwasilisha kule nje. So mimi nilitumia Heavyweight Pictures kwa sababu ndani ya Heavyweight Pictures kuna vitu vingi ambavyo vinabeba uzito, yani kama uzito fulani ambao uko humo ndani katika kampuni yangu.
Wah, haya. Kwa wale ambao walikuwa wanasema kuwa ni Heavyweight kwa sababu yeye mwenyewe ni heavy, natumai leo tumeweza kupata jibu kuwa ni kwa sababu kumebebwa vitu vingi sana ndani ya hilo jina na ndio maana ikawa ni Heavyweight. Tumekusikia katika introduction yako ukisema mheshimiwa, mheshimiwa 2027. Juzi wakati napekua pekua katika moja ya document niliweza kuona jina la Juma Hoka likiwa la kwanza kabisa katika wale watu ambao wanapania kupigania 2027. Ni kitu gani haswa kilichokufanya wewe ukafikiria kupigania 2027?
Mwanzo mimi naamini kwamba palipo na kosa kila mtu anapaona. Na wakati unataka kufanya kitu lazima uende chini, uketi mwanzo ujiulize, je, ni kitu gani ambacho unakiona utakifanya tofauti ama kinahitaji utofauti zaidi ukilinganisha na ule uongozi uliopo. Mimi nahisi ni uongozi mbaya ambao upo tu. Na ndio maana nikaona kwamba kuna pahali nahisi kwamba kuna matatizo ya watu hayafikishwi ama kuna pahali information haipatikani mpaka ifike kule juu. Unajua tatizo likianza chini lazima lichukuliwe moja kwa moja mpaka kule ambako linaweza kufanya nini? Linaweza kutatuliwa. Basi kama kuna pahali kuna chain, pahali itavunjika, basi hili tatizo halitaweza kufika huku juu. Inamaanisha kwamba halitaweza kutatulika. Kwa hiyo nahisi kwamba si kwamba wanaongoza vibaya, lakini kuna matatizo ambayo vijana tunayapitia, lakini wao hawataki kuyashughulikia haya. So mimi naona kwamba kukiwa na mtu ambaye anaweza kutoka huku chini kushika mkono ama kupeleka matatizo ya watu just from the beginning, ile chain ikaenda mpaka kwa yule ambaye anaweza kusaidia, basi tunaweza kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Wah, asante sana. Nimeweza kujifunza pia mimi kitu. Lakini hapo hapo labda nikikuuliza, kwa sababu kule nje wengi wanasema, na sisi kawaida yetu ni kuweza kupaza zile sauti za wengi wanaosema lakini hazisikiki. Watu wanasema kuwa uongozi hususan wa Kwale County, alafu pia vile vile waka breakdown wakasema hususan wa Wang'ombeni, viongozi wengi wameweza kupata huu uongozi sio kwa sababu ya kura za watu, isipokuwa kwa sababu ya njia za uganga na utamaduni. Je, unakubaliana na hilo?
Mimi nahisi kwamba sidhani kama uganga ama utamaduni unaweza kufanya mtu akawa kiongozi. Basi ingekuwa ni hivyo, watu wengi wangekuwa ni viongozi hapa nyumbani. Lakini mimi nahisi pia sasa hivi uongozi mwingi wakati uliopita ambao sasa hivi tumeweza kuugeuza sasa. Mtu alikuwa anapa uongozi kwa kudadisiwa. Anadadisiwa, je, huyu mtu tukimpa uongozi Vipi tumuonee huruma? Yani cha kwanza ilikuwa ni huruma unapewa, wengine unaangaliwa, je, ni mkarimu, vitu kama hivyo. Je, wengine walikuwa wanapewa uongozi pia kwa ushawishi wa dini, yaani kwa sababu mtu ni ustadhi ndo anapewa uongozi. So hakukuwa na kigezo maalumu ambacho mtu anaweza kupewa nacho uongozi. So mimi napinga kauli ya kwamba utamaduni ama uchawi unaweza kumpa mtu uongozi. Uongozi ni neema inatoka kwa Mungu pia, na pia ni vazi ambalo unavishwa na watu ambao wanakuona, sababu wewe unaonekana na mtu anakuona kwamba yule anafaa kuwa kiongozi kulingana na matendo yako. Kwa hiyo kitu ambacho nataka tubadilishe pia ni kuchagua viongozi kulingana na misingi mengine ikiwemo dini. Chengine ni maybe huruma, ambayo huruma huwezi kumsoma mtu na siku mbili tatu, lazima uishi naye kwa miaka kadri ya miaka. Kwa hiyo sasa hivi ni tuchague kiongozi ambaye ataleta mabadiliko, ataweza kutatua hizi shida zetu. Si kiongozi tunampa kura kwa sababu ya kumhurumia, hana maisha, so ajijenge, ama sijui yule pengine akioa atakuja, yani hajaoa mpeni, yani vitu vidogo vidogo tunampa mtu uongozi, ama ule ni mstadi sijui tutaozeshwa bure, no, tuachane na hayo maneno.
Asante sana. Aha. Mimi sisemi kitu, lakini kama tulivyoweza kusikia kauli za mheshimiwa mtarajiwa, ameweza kusema kuwa haya mambo ya kuoneana huruma yalipitwa na wakati ya kuwa mtu anapewa uongozi sijui kwa sababu ya nini na nini, vingi vimezungumzwa.
kabisa,
Na mimi najua kuwa ndugu yangu umevaa kofia nyingi sana.
Ndio.
Nataka saizi kidogo turuke kwenye kofia nyingine. Tumeweza kukuona kwenye mitandao wewe kama content creator.
Ndio.
Ukifanya vizuri sana kwenye mitandao na wengi wakipenda content zako.
Ndio.
Je, huoni kama tukilinganisha na uongozi, je, huoni kama wengi wataona bado unafanya unatafuta kiki kupitia uongozi?
Kwanza nalikataa hilo kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi jamii yetu inapaswa ijue. Inafaa ijue maisha ya mtu halisi na maisha ambayo mtu anaishi mtandaoni. Lazima jamii yetu ijue hiyo kwanza. Kwa sababu yule mbona muona kule kwa mtandao anapewa character ambayo ukiangalia wengine wanachukia, lakini kwa ufasaha zaidi si yule, ni character ameibeba ili kuportray ama kupitisha ujumbe kwa jamii. So sioni kama inanipa pengine kiki wala hiyo. Ilikuja mimi kutaka uongozi wa MCA ilikuja kitambo hata kabla ya kuanza mambo ya acting. Yaani nilikuwa na nia kwamba najua mimi kunafika time lazima nitawania kiti cha MCA 2027.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Labda tukibaki tu kwenye content creation.
Ndio.
Content creation inalipa? Hebu wacha leo ufunguke bro. Inalipa?
Content creation hailipi ndugu zangu. Msifanye bidii, achana na hizo simu zenu. Wekeni kando simu, mtafute shughuli nyingine ya kufanya, msifanye content tafadhalini. Kama unajiita content creator usije huko tafadhali, hakuna pesa. Facebook hailipi, YouTube hailipi. Yaani achana kabisa na mtandao. Sawa Babji? Content creation hailipi kabisa. Achana na hayo mambo kabisa. Yaani ketini nyumbani, kama una simu yako wewe fanya tu vitu zako, lakini achana na content creation kwa sababu haitakulipa kamwe.
Haya. Wengi wamekuwa tukiambiwa kuwa watu wanalipiwa malaki, milioni, lakini tumeweza kusikia kuwa content creation hailipi. Tuendelee na kuweza kupiga vibarua vyetu vingine.
Pale ambapo unajiona unaweza fanya kazi huko, usiingie na tamaa kwa kuja huko. Huko hakuna pesa. Tafuta pesa kwa njia ambayo unaona iko sawa kabisa.
Sawa ndugu yangu, kuna cheche ambazo niliweza kuzipokea hususan juzi. Nilikuwa na baadhi ya content creator pahali, labda nitabana hilo jina ni wapi.
Ndio.
Lakini kuna mmoja katika wale content creator, yeye aliniruhusu nimtaje jina lake, anaitwa Makaveli kutoka pale maeneo ya Ng'ombeni. Aliniambia content creator wana ubaguzi wa kitu kimoja.
Ndio.
Kuna wengine wakifanya hizi wakienda kwenye duka kwa mfano la Manyota, duka la nani, wakienda kufanya maonyesho pale ili kuleta wateja, wanapata nguo wanavaa. Lakini kuna baadhi nguo zao ni hizo kwa hizo, lakini wanaofaidika, akataja baadhi, na katika wale baadhi jina lako lilikuwa pale, kwa hawa watu wanafaidika na hiyo content creation, labda sio kwa pesa, lakini wakienda kufanya pahali sijui kuna mavazi, waonyeshe mavazi mapya, wanapatiwa nini na nini, lakini mbona hawa wengine hawafaidiki? Ni kama wanazibia wengine milango. Je, hilo unalizungumziaje?
Unajua kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake, lakini Sisi tuna maisha tofauti. Maisha yangu mimi huwezi fananisha na ya Bujra, huwezi fananisha na ya Juma Shibe, huwezi fananisha na ya Abdulkarim Kuchengwa, ya Digo TikTok huwezi fananisha na yangu. Vile ambavyo nakuchukulia wewe sivyo vile ambavyo mtu mwingine anakuchukulia pia.
Ndio.
Siko unanielewa? Kwa hiyo inategemea na vile ambavyo unajiwasilisha pia kwa jamii. Jamii inakuona vipi? Je, wewe unaishi na relationship gani ambayo uko nayo na yule mwenye ile biashara? Makubaliano yako na yeye yanaendaje? Enda umefika pale umeambiwa advertise, wewe uka name your price. Obviously kuna vitu ambavyo viko pale lazima pale. Lakini ukizingatia kwamba wewe mwenyewe unajua unataka nini, basi uta name your price na kila mmoja ataona kwamba hii kulingana na huyu mtu mwenyewe inawezekana pia. So I think ni kukosa ufahamu, sababu kama mwenzako amefanya jambo na una haki, Makaveli ana namba yangu, anaweza kunipigia, "Hoka bwana, nimefanya kitu fulani fulani, je, unaona charge vipi?" So kitu moja naweza kwambia ni kama hujui kitu kinafanyaje, usiwe mgumu kuuliza kwa mwenzako. Uliza, je, kama nataka advert ya duka fulani, je, hebu niambie nafaa kuchukua pesa ngapi? Kwa sababu mtu ameona umuhimu wako, ndio maana amekuita uje umfanyie advert. So wakati mwingine inafaa mwanzo utafute information kwa watu wale ambao wamekutangulia pia. So ni kweli inaweza kuwa na utofauti kwa sababu ya mtu maelewano yako na yule mwenye kampuni mwanafanya naye biashara, yule mwenye duka ambao unataka kufanya naye biashara. Nilikuwa ninakubaliana naye.
Asante sana. Kabla tuende break, wacha tuweze kupata swali la mwisho alafu tupate break, lakini swali langu la mwisho linakuja hivi.
Naam.
Pia wengi, kwa sababu tunayozungumza hapa ni sauti za watu kuzungumza wanaosema, wengi wanasema kuwa tunamfahamu kuwa Juma Hoka yuko na ndugu yake ambaye ni mwandishi mzuri sana na mwigizaji mzuri sana ambaye labda tulimuona wa kwanza kwenye majukwaa kabla ya kumuona Juma Hoka, lakini pesi yake imekuwa kubwa zaidi kumliko ndugu yake.
Ndio.
Je, anasafiri na tunzi au na uandishi wa ndugu yake au ni kitu gani ambacho kimefichika ambapo ndugu yake hajatoka zaidi kumliko?
Okay. Kwanza mi naomba watu wafahamu, wajue kwamba siwezi fanya kitu chochote bila kumhusisha mkubwa wangu, kwa sababu kichwa chake nakijua kwa utunzi. So vitu vingi ambavyo nafanya first, mimi keti naye mwanzo nimwambie kuna idea fulani fulani fulani, wewe unaweza kuijenga kivipi? So kuna shida moja kwa industry ya leo, wale wanaotayarisha vitu hawaonekani. Wanaonekana ni wale ambao wanakicheza kile kitu, lakini unajua kuna producer pale ametengeneza vitu pale ndani, kuna mtu amekushoot, ameshoot, ameketi kule nyuma kamera, lakini watu hawatajua kama amefanya kazi yule jamaa. So kitu ambacho kinakosa kueleweka ni kwamba katika kila kazi inaanza kuandaliwa mwanzo na kuandaliwa, huwezi kwamba pia katika content zetu za leo uandike writer nani nani, unaona. So ikifika mahali ambapo itahitajika kwamba tuandike, nitaandika, lakini mimi nataka kuambia watu tu, Ali Junju ni mtu ambaye ananisaidia vitu vingi sana katika utunzi mwanzo. Mimi nikitaka kitu any content lazima nimshauri mwanzo na niambie rekebisha hapa, rekebisha hapa.
Asante sana. Natumai Ali Junju itaweza kumfikia hii, na wale ambao wana zile semi kusema kuwa labda kuna sababu fiche na ndio maana yeye anaonekana zaidi kuliko mwingine, nadhani sababu fiche zimeweza kujulikana kuwa hata anazozifanya moja kwa moja Ali Junju anahusika kwa njia moja au nyingine, kama sio uandishi basi ni kupeana tu mawazo yake ambayo ni muhimu sana, na ni kipindi cha Wanasemaje kuweza kupaza zile sauti ambazo mara nyingi zinahitaji kusikika. Tunakwenda kwenye mapumziko, alafu tukirudi tutarudi moto kabisa, kama tunavyojua kuwa ilitengenezwa kikundi cha wana content creator wa hapa Pwani. Tutajua baadaye kiliendelea wapi au kilipotelea wapi.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Asante sana, karibuni tena kwa mara nyingine katika Wanasemaje. Ni kipindi pekee pendwa ambacho kinapeperushwa na Talanta Mwanza Media. Tuko naye hapa Juma Hoka in the house. Tukianzia pale tulipoachia brother, tuliweza kuona Wana content creator, waunda maudhui wa pwani waliweza kuungana na ilikuwa reinforce nzuri sana, lakini mwishowe ghafla bin vu iliweza kutupotelea. Ilikuwaje?
Wewe ndio ulipoteza. Wewe si ndio ulipost ukasema pesa zimeliwa? Sasa aliyepoteza nani? Mbona unauliza swali, mbona unajua jibu lake? Eh? Wewe ndio ulipoteza South Coast Content Creators. Ulisema pesa zimeliwa. Leo unakuja kuuliza tena ilienda wapi? Sasa nani hapa kujibu mwenzake hapa? Kama wewe ndio una information kuihusu, sasa wewe tuambie.
Da, jamani, nimevamiwa hapa studio.
Ilienda wapi? Eh? Ilienda wapi?
Wajua, sio mimi niliyoipoteza, isipokuwa mimi niliona kuwa imekuwa postponed.
Uliona?
Niliona postponed. Sasa nilipoona postponed na swali ambalo nikaweza kujiuliza, kwa sababu mimi sikuwa katika hicho kikundi, lakini nilikuwa nina watu ambao walikuwa wakinipatia zile habari mpaka zile pesa zilizochangwa kuwa zimefikia, sijui, sikumbuki kima, lakini pia kima alikuwa nimeambiwa watu walikuwa kutoa 500 500, wengi walitoa, lakini za ndani zikawa zinasema kuwa ile hoteli ambayo iliambiwa za watu sasa, kwa sababu ni sauti za watu hizi, ambayo ilikuwa imekubaliwa kufanyika ile event, hatimaye ilipoona vichwa kama kina Joe, kina Fatuma Chani kuingilia kati, basi ile hoteli ikahitaji malipo. Ilikuwa imesema itapeana bure kwa vijana wao, lakini ilipohitaji malipo, kumbe washikadau kina nyinyi sasa, ikawa tayari mshafanya vikao kadhaa pale Combine Dishes, mshakula visahani kadhaa, kwa hiyo pesa ikakosekana. Za ndani zinasema hivi, na ndio maana leo nikataka kujua kulikuwaje.
Wewe mwanzo ulifanya makosa kwanza, kubali.
Haya, nakubali, na ndio maana
Kwa sababu twende pole pole, kwa sababu hao mbona wanakuambia hii information, ulikuwa unajua viongozi wako wapi.
Ndio.
Vile vile ulivyonitaka ungenipigia simu kwanza, unajua kiongozi fulani fulani fulani, ungepiga simu kwanza kuuliza, je, Hoka, mbona nasikia kitu fulani fulani fulani, wewe ukaenda kupost tayari.
Lakini ukumbuke Juma Hoka, ile post yangu haikukaa juu zaidi ya dakika 30.
Baada ya kupigiwa simu.
Nikaambiwa nipigiwe simu ni pull down. Kwa hiyo haikuenda viral.
Kwa hiyo wewe unaona ulifanya sawa? Eh?
Mimi huenda ikawa sikufanya sawa, lakini mimi
Si ati kama hukufanya sawa, kwa sababu sawa ni wewe ulinitaka kwa interview, ulifanya nini? Ulinipigia simu njoo.
nikakwambia brother, Njoo.
Ehe. Kwa nini ulishindwa kunipigia simu kuniuliza?
Haya, sawa, tufanye hayo yote sawa, nilifanya makosa.
Haya, acha nijibu swali sasa.
Turudi hapa sasa.
South Coast Content Creators.
Ndio.
Hao wanaosema kwamba sijui kulikuwa hizo tuhuma ambazo wamezisema, nataka kuhakikisha kwamba hawajalipa pesa ya registration. Kwa sababu ukilipa pesa ya registration, kuna kundi lingine limetengenezwa ambalo kwa wale wako registered peke yake. So kama umeachwa huku upande mwingine, obvious hatuwezi kuchukua kitu ambacho kina members information tunafaa tuandike huku na huku ambako sio members tukuandike pale. So wale lazima watakuwa wanashinda kitu gani kinaendelea, sababu hawako kwa lengo la kuelewa kwamba kuna kitu gani kinaendelea.
Kinaendelea.
So only members, registered members ndio wana mipango na South Coast Content Creators. Swali lingine la kuhusu
Postpone.
Postpone. Wale walengwa, waheshimiwa ambao ni walengwa kwamba waje wahudhurie launching yetu hawakuweza kupatikana ile siku.
Ndio.
Pap Ramadhani ikaingia. Obviously huwezi kufanya nini?
Huwezi kufanya kikao kama hicho.
Sasa wale ambao wanasema kwamba bado imepoa, wacha wasubiri kupoa. Ile siku wataona mambo yakiendelea, waje tena waulize ilikuwaje.
Asante. Lakini hapo hapo nakumbuka pia yupo content creator mmoja, baada ya hiyo I think kulifanyika kikao chingine kule Likoni kama sikosei, ambapo kina Magwaya walikuwa pale ndani na kuna content creator mmoja na nukuu maneno yake aliweza kuwahoji wenzie akasema kuwa sisi tunaungana sio kwa sababu tunapendana, ni kwa sababu ya siasa, ili tule wanasiasa pesa na haya yaishi. Je, ilikuwa ni content au yana ukweli ndani yake?
Mimi sijui au muungano wao waliokwenda kusema, mimi sijui, sikuwa kwa sababu lakini hii dunia kila mtu ana uhuru wa kuongea mawazo yako, mimi siwezi pingana nayo, na ndio maana kila pahali ambapo pana watu wengi huwa si rahisi sana kwenda pamoja. Aidha uongozi uketi waamue ulete kwa wananchi, lakini wakati ambapo pana vichwa vingi mnaweza kuongea, kila mtu anaweza kuongea kivyake, kwa sababu mawazo ya mtu kuyatoa na kuyawasilisha kwa jamii, kila mtu ana uwezo. Lakini je, Mimi nikushauri sasa hivi babu, haimaanishi hata ni ushauri wa sawa.
Ndio.
Si wewe mwenyewe ni uketi alafu ufikirie, je, hili nikilifanya lishatokea kitu gani? Umeona? So yeye pengine ako sawa kimawazo yake, lakini sio mawazo yangu wala hayatakuwa mawazo ya mtu mwingine. Kwa hiyo mtu yote akiongea, content creator yote akiongea, hamaanishi anawakilisha watu wote, not unless muwe kwa muungano na ni kitu ambacho kimejadiliwa, a written minute, ndio watu waende waongee. Lakini kitu yote ambacho utakisikia content creator ameongea, labda mawazo yake yeye binafsi, hawakilishi mtu yoyote. Yeah.
Asante sana. Na tukirudi hapo hapo, baadhi wanasema katika uchaguzi ulipofanywa viongozi, Beka Ruga hakuwa kiongozi, lakini baadaye alitolewa Chunare na uongozi wake akapewa Beka Ruga. Hilo nayo inakaaje?
Wewe ndio nakwambia wakati mwingine kama unatafuta hizi information nipigie simu, wanakupa wrong information hao watu.
Asante. Na leo uzuri ndio maana uko studio kuweza kutupatia information kamili.
Beka Ruga ni mshauri wa South Coast Content Creators. Chunare ni mshauri wa South Coast Content Creators. Huyo ambaye anakwambia bora nipigie simu mimi mwenyewe. Hawa mambo yote tuna expect kama atakuwa. Kwa sababu watu wengi hawakuwa pale kwa mkutano na wanataka kujua kunaendelea nini. Hauko na makosa, lakini wakati mwingine kama unataka kujua kitu nipigie, wacha kusikia maneno ya watu.
Ndio.
Ndio.
Na wewe unadhani katika kikundi kilichoweza kutengezwa cha content creator wote wa Pwani, mwelekeo wake labda kwa sasa hivi tukikuzungumzia wewe kama Juma Hoka na vile vile content creator, je, unakiona kina mwelekeo au kina mafanikio gani labda ndani ya miaka 2 inayokuja?
Kwanza acha nikwambie kitu, bro. Mimi ni ndo mshika pesa wa South Coast Content. Kwa hizo pesa ambazo nakwambia 500 500 walizituma kwangu. Mimi ndo mshika hazina wa pesa zile. So mimi ni mheshimiwa mwanzo, nawania kiti cha UMCA. Mimi ni content creators. Mimi nafanya kazi katika ofisi ya seneta. Siko unanielewa, lakini sitakubali jambo ambalo tumelianzisha na wenzangu fail kwanza.
Ndio.
Hiyo ndo nakwambia. Pili, vile vitu ambavyo viko pale with the likes of Bujra Mohammed, with the likes of Juma Shibe, Abdulkarim Kuchengwa, kina watu Beka Ruga, wote wako hapo ndani. So ni vitu ambavyo vimeungana na vinataka kutengeneza kitu kimoja. Na kila siku nguvu ya maji ni nini?
Mawe.
Ni mawe. Na mawe ndio tuko nao. We have almost 130 registered members. Umeona? So ni kitu ambacho kina nguvu tayari hicho chenyewe. So vitu vingine ni mpangilio na njia sahihi ya kudiscuss, kama nilivyokuambia kwamba ukija wakati kuna dini na watu wengi, lazima kuna mendo yake inaenda polepole, kwa sababu mawazo kuja kufanya kitu kwamba tufanye kitu fulani, lazima kuna vichwa lazima vichemke vichemke, na kuja kwa mawazo yanakuwa tofauti. So lazima kutaenda polepole. Na sasa hivi karne iliyofika ni karne ya siasa. Umeona? So lazima kwamba kila mmoja mwanzo atajipigania yeye binafsi, alafu ndo aje angalie mambo mengine ya kikundi. Kitu chengine pia sasa hivi sisi kama nilivyowaambia kwamba kila mtu ako na hawezi kufananisha na mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu ana utafutaji wake wa riziki, mbali na ile content creation, ana utafutaji wake wa riziki. Unaona? So kitu ambacho najaribu kukwambia hapa kwamba kuna ugumu fulani mwanzo katika kumanage association, lakini kulingana na kwamba tuna vichwa na tunaviamini, basi tutakuwa mbali hapa na miaka 5, kwa sababu vitu vingine visingekuwa kama hatusingeungana kwanza, na sasa hivi vimekuwa. Umeona? Kwa hiyo nina imani kwamba kulingana na bidii zetu, kulingana na akili zetu, tutafika mbali inshallah. Najiona pahali pazuri sana.
Haya, huo ni usemi wa mweka hazina wa wale waunda maudhui akisema ndani ya miaka 5 watu watafika mbali. Siku hizi watoto wa kidijitali wanakwambia tunakuombea uende mbali usirudi tena. Sijui kama dua hiyo iko sawa, lakini sisi tunaombea uende mbali na tuzidi kuwaona ili tuweze kuyaona manufaa na matunda kwao. Na pia ambapo labda ningependa kujua au watu wangependa kujua, je, tukizungumzia Juma Hoka, ana bibi, ana mke, ana bibi ni nyanya, naweza sema naye nyanya, ana mke, ana mchumba au ana pahali anafukuzia fukuzia?
Kwa hiyo ukiangalia anakaa kuwa single ama vipi?
Sijasema mimi. Sijasema. Kwa sababu kuna wakati nakumbuka tulikuona ukivisha watu maveli ukiwa na suti, lakini mwisho wa siku hatukuona.
Mimi jambo la kwanza sijaoa.
Lakini nina watoto watatu.
Ndio.
Na kila mtoto ako na mamake.
Watoto watatu.
Na kila mtoto ana mamake. Alafu pia niko kwenye mahusiano ya siri. Yaani mpenzi wangu hapendi nimtangaze. Kwa hiyo niko katika mahusiano ya siri na mpenzi wa mtu ambaye anaye pia ni wa siri kwake. Unaelewa? Niko kwenye mahusiano ya siri na mtu ambaye naye pia kwenye mahusiano ya siri na mpenzi wake. Kwa sote tunafanya mahusiano ya siri.
Ya siri.
Na ndio maana watu
Wewe ulijuaje kama yuko kwenye mahusiano ya siri?
Aliniambia.
Kwa hiyo ina maana huyu mwingine pia aliambiwa.
Sijui, lakini na pia kama amekubali kuweka siri mpaka sasa hatujajulikana.
Ndio.
Ndio, lakini niko katika mahusiano ya siri.
Hapo hapo, labda tukikuuliza swali la balagha tu kidogo. Ushawahi kufumaniwa?
Eh.
Ikawaje?
Nikifanya nini lakini?
Au ukifumaniwa ukifanya shughuli au ukifumaniwa na
Nishaifumaniwa naiba pesa mahali, lakini sijaifumaniwa hata na mke na kushikwa nikifanya tendo baya.
Na ikitokea
Haiwezi tokea.
Si umesema huyo ana mahusiano ya siri? Sasa au mahusiano ya siri siku moja iamulike iwe dhahiri.
Unajua imekuwa siri kwa muda gani? Ingekuwa sasa ni siri, ingekuwa sasa si siri, ingekuwa umejua wewe. Kwa ndio maana nakwambia mimi mwenyewe nina tajriba ndugu yangu. Tajriba. Unajua kuna tajriba lakini.
Naijua vizuri sana.
Sasa tajriba inamaanisha nina experience ya vitu vingi sana. So nikwambia nina tajriba mpaka kija kunishika ujue na yeye pia nitakuwa nishamshika. Kwa sababu sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Wewe umeelewa vibaya. Hebu elewa hili neno. Mimi niko na mahusiano na mtu ambaye ana mahusiano ya siri. So huyu ambaye mimi na mahusiano au katika mahusiano naona ni ya siri.
Oh.
Kwa hiyo unaelewa? So watu watatu sote tuko kwenye mahusiano nini?
Ya siri.
Sasa nani atasema mwenzake?
Okay. Haya, siri ya mtungi aijuaye ni kata. Na siri ya mahusiano ya Juma Hoka aijuaye ni yeye mwenyewe Juma Hoka.
Mimi mwenyewe.
Kwa wale ambao labda wanaijua hii siri na wanamjua huyo mpenzi siri.
Labda kati ya hao watu watatu.
Katika huo mahusiano ya siri watuwekee tu comment pale chini. Alafu kwenye kipindi kijacho tunamuita yeye tumuulize uliyajulia wapi haya mahusiano ya siri. Labda tukienda kumalizia tu kipindi chetu hichi cha siku ya leo. Kwa sababu ni kama ulipokuwa unakuja kwenye hichi kipindi ulikuwa umejipanga, wacha nikamshambulie vibaya sana.
Mimi kiukweli mwanzo nilishukuru sana kuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka kuandikia ujumbe nikasema bado tena. Kumbe Mungu naye ananiangalia, ananiambia tulia mja wangu, leo nenda pale. Akanibariki. Leo Mungu ni nani, nimekuja leo.
Asante sana. Labda tukienda kwenye kauli zingine au sauti zingine ambazo mara nyingi tunazisikia mtaani tukiwa tunatembea. Tumeweza kusikia kuwa Juma Hoka licha ya kuwa yeye ni anahitaji UMCA na vile vile ni content creator, lakini yeye pamoja na watu baadhi ambao wako hapa ndani ya Kwale wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye masuala ya kisiasa. Na pia watu wakasema kuwa hii Juma Hoka kuhitaji UMCA ni kwa sababu tu wanahitaji kura za mtu fulani zisiwe nyingi, ziwe kibaba, ili mtu fulani apate UMCA, lakini sio yeye mwenyewe kutaka UMCA.
Sasa nataka kuambia hivi. Kwanza watu wakitaka kunijua mimi wasiangalie maneno huko nje wanayozungumza. Waniangalie mimi maneno yangu ninayoongea kwanza. Wanisikie kile ambacho mimi nitawaambia. Lakini wasiweze kunisikia kwamba kwa mtu mwingine, kwa sababu hayo maisha ambayo wanataka kuwaambia wao mimi siyajui. Lengo langu ni kwamba nataka kuwa MCA wa wangu ambaye ni 2027. So hivyo vingine wasivisikize, langu mwenyewe nitakuja kuwaambia nini ninalotaka. Lakini hayo ambayo wanataka kuyasema mimi siyajui na simo katika mpango huo kabisa. Yeah.
Asante sana. Na tukiangalia MCA wa saizi hao ambao wanahitaji kupigania 2027, wengi wengi ni vijana. Tumeona wengi sana wakipeleka michele kwenye hafla, tumeona wengi wakienda kusaidia madrasa kupeleka misaafu. Tumeona wengine wakiweza kuungana na wanasiasa wengine kufanya shughuli tofauti tofauti.
Ndio.
Mpaka sasa wewe umefanya hatua gani kuonyesha hasa mimi kuwa nalitaka hili?
Kwanza mimi kitu ambacho nataka kuambia ndugu zangu, siasa ni ibadilike. Kwa sababu mimi naamini jambo moja tu. Endapo mtu atakupatia leo, Atakuja kudai hapo mwanzo mwishoni, sababu usikubali kupokea kitu bure tu, uliza na huyo anataka nini. Usikubali kupokea msaada bure tu, uliza in return nafaa kukupa nini. Sasa mimi naamini kwamba uongozi ukiwa mzuri, basi hatutahitaji kwamba tuletewe vigunia vya mahindi na tufuturishwe. Sisi wenyewe huku chini wananchi wataweza kujifuturisha wao wenyewe. So leo usitudanganye kwamba unatuletea kigunia cha mchele ambacho sijui umetoa wapi. Fanya kama dini yako, lakini usichanganye dini na nini na siasa.
Ndio.
Ndio. Ukija kwenye maendeleo, hata wale ambao wako kwenye kiti sasa hivi hatukuwaona hapo mwanzo, na kama unajua fahamu fika kazi ya MCA, basi utajua kwamba amefanya miradi gani, ameleta nini kwa jamii, mbali na vile vigunia ambavyo unaviona. So lazima tubadilishe hii siasa pia. Siasa ya kuletwa mchele ndani ya nyumba tuibadilishe kwa siasa ya maendeleo na nguvu kazi ya jamii pia. Kwa sababu leo hii ukiwa ukiniletea mchele mimi nitakula kwa siku ngapi?
Moja mbili umeisha.
Imeisha. Lakini ukiniletea maendeleo kwa kijijini, ukileta watu waungane pamoja wafanye miradi kwa niaba ya jamii, tutakuwa tumeinuana pale. Leo sitahitaji mchele wako, nitakwambia mheshimiwa, leo mimi nafurahia kwamba ulikuwa hapa na tufanyia kitu fulani, umeleta mradi fulani, ama ulikwenda bungeni na ukaketi ukasema kule kwangu kuna shida ya kitu fulani, ulikubali kitu fulani kipite kwa sababu wewe ulikuwa na uwezo kwamba watu wako watakuja wafaidike.
Ndio.
Umeelewa bro? So usiangalie tu mchele unaopewa leo, lakini angalia, je, nitafaidika na nini? Na si mtu binafsi, je, jamii yangu itafaidika na nini? So hapa mwanzo naongelea jamii, sio mtu binafsi. Naongelea kazi ya MCA kule ambako anaenda kutuwakilisha. Je, wanaijua zaidi? Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Hiyo ndio namaanisha sasa.
Haya, asante sana. Wacha tu tuweze kusema kuwa siku hii ya leo imekuwa moto katika studio yetu ya Talanta Mwanza Media, moto kushinda moto wenyewe, na ni kama mgeni wetu amekuwa amejipanga sawasawa kuhakikisha kuwa kila swali linapata jibu na kila swali linajibiwa kwa ufasaha kabisa, na sina budi kuweza kusema kuwa natumai mgeni wetu tunaweza kumuhitaji katika kipindi cha masuala mazima ya siasa ambapo ataweza kuhostiwa na kakaangu Andala Francis Dennis ili tujue mengi sana kumuhusu yeye. Mimi binafsi ninasema tu zile sauti ambazo hazisikiki pale nje, je, wanasemaje? Na ndio maana leo tumemwita kwenye meza. Labda swali la mwisho tu tukiweza kumaliza na mgeni wetu huyu kwa siku hii ya leo, swali langu moja kwa moja likienda kwako. Hili ni swali binafsi Kutoka kwangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Kama vile vile ambavyo umezungumza kwa ningefanya vizuri sana mimi nikakuinulia simu nikakwambia, brother, nasikia pesa zimeliwa. Je, zimeliwa kweli? Nasikia mnakula kwa mandishe visani, mnakula na pesa ya watu kweli? Sikufanya hivi. Je, unaona ni uungwana wa viongozi wa content creator wengine kuweza kupigia simu, wasinipigie mimi na wana namba zangu, lakini wakapigia simu wadosi ili nishukishe posti ambayo nimeipandisha? Je, hilo unalichukuliaje au unalionaje?
Mwanzo kiukweli, nahisi kwamba wewe fikiria kwa mfano, ingekuwa ile post imepostiwa na maybe nani media kubwa kubwa, Millard Ayo Tanzania, akaposti ile post, tungepata shida sana mpaka kumfikia yule mtu. Mwanzo shukrani uliposti wewe, kwa sababu vitu vingine ni kasumba ambayo kasumba inasambaa sana kushinda hata ukweli.
Ni kweli.
Na wakati wote penye jambo jema maadui wanakuwa wengi, wengine unawaona na wengine unawaona. So nyote mko sawa, nyote mko sawa, lakini kulingana na kwamba Babu the Great, wewe pia unavaa kofia nyingi sana kwa jamii. So vitu vyako ukivipost, obviously jamii pia inaona.
Inaona.
Na kitu mbaya zaidi ni kwamba upost information ambayo hauja confirm. So utaratibu ambao ulichukuliwa kama South Coast Content Creators kupitia Assistant Organizing Secretary, alipigia kampuni ambayo inajua unafanya nayo kazi Umeona, ili kuomba, kwa sababu hakuna thibitisho sahihi kutoka kwa mtu yoyote ama kutoka kwa lile jopo ama kutoka kwa uongozi.
Kabisa.
So alifanya vile ili kwa mfano kama unahitaji wewe na tajriba yako ya upande mwingine.
Basi kama sasa hizi mimi najua unafanya kazi na Talanta. Ukinipigia simu najua hapa najirekebisha kwamba kuna paparazi na hapa unapigiwa si tena si Samba Sport tena. So sisi tulifanya vile kwa sababu uongozi uliketi ukaona, ah, Babu the Great anafanyaga kazi hapa, anafanyaga kazi Samba Sport. Pigieni mkubwa wake. Atoe hii post kwa sababu hana uhakikisho kamili, ama labda pengine ulichange unataka kuwa blogger, uniambie pia. Ndio sasa tukiona kama vile tujue, ah, hizi ni news tu.
Ndio.
Lakini sisi tulijua kwamba wewe unafanya kazi kwa Samba Sport, na ndio maana tukachukua South Coast Organizing Secretary, call this person under his company. Yeah.
Asante. Nimesema ni swali la mwisho hilo, lakini pia tumeweza kuona bado nikiwa kwenye ubinafsi, baada ya kushukisha hiyo post nilikuwa na usuhuba na content creator wengi sana, hususan na huyo organizing secretary na wengineo, lakini ni kama hiyo post iliweza kusambaratisha uhusiano wetu. So pia lilipelekea mimi kuona ina ukweli ndani yake, ndio maana wakaona paka huyu jamaa tukiendelea kuwa naye karibu, huenda ukweli mwingi ukamwaika.
Hakuna kitu kama basi, ingekuwa ni hivyo mimi ningekataa kuja hapa.
Asante. Huyo ni Juma Hoka ambapo ni mheshimiwa mtarajiwa, yeye ndo amesema na pia ameziomba kura zenu watazamaji.
Sijaziomba, niruhusu niziombe.
Oh, haya, kabla tufunge kipindi, naomba aziombe kura zenu, alafu moja kwa moja tutaweza kumuita katika kipindi maalum cha masuala na siasa, tuyajue mengi kumuhusu.
Habari zenu ndugu zangu wa Ng'ombeni. Mimi kwa majina naitwa Hoka Juma. Mimi ni mzaliwa wa Ng'ombeni. Kwa sasa hivi nawania kiti cha MCA 2027 ili nibadilishe mifumo ya wale ambao waliongoza kabla na wanataka bado kuendeleza kuongoza, kwa sababu licha ya kwamba ni viongozi ndio, lakini nahisi uongozi sasa hivi unafaa kubadilika kwa namna moja ama nyingine. So ni lazima tuketi kwanza sisi kama Wanang'ombeni na tujue shida yetu iko wapi haswa, na hilo basi najua halitachukua muda mrefu, kwa sababu Wang'ombeni bado ni ndogo sana ndugu yangu, ni ndogo sana. Endapo utatengeneza majopo katika kila village na kushirikiana na village elders, basi tunaweza kutatua haya mambo. Lakini kwa sababu kuna mahali ambapo panakoseka tu, malalamishi ya wananchi hayafiki kule yanakohitajika. Shida za wananchi ambazo ziko pale hazionekani kuwa bora, lakini zingine ambazo zinalengwa kwa kunufaisha watu binafsi ndio zinaonekana bora.
Ndio.
Yeah. Wengine wanaekaga mpaka cabros, lakini wanaweka njia ambayo anaenda
nyumbani.
Unaona? So haya mambo lazima yaishe. Na kuisha ni vipi? Kuisha ni kwamba ni kuleta mawazo yetu pamoja, si kujifanyia kama mtu binafsi. Tulete mawazo yetu pamoja, tutuendelee shida moja, tuitatue na tuende kwa nyingine. Kwa hivyo basi mimi naomba kura zenu 2027, niko kwa debe na niko ndani ndani kabisa.
Asante sana brother, amesema yuko ndani ndani kabisa. Wewe ni nani basi kwa unyenyekevu huo basi ushindwe kuweza kupeana ile kura yako? Mimi sina budi kusema naweza kukitamatisha kipindi hichi na kulikunja jamvi hili ambalo ni jamvi la wanasemaje, na zile sauti ambazo hazisikiki basi leo nimeweza kuzipatia na nafasi, na endapo kuna swali lolote tuachie kwenye comment section, alafu moja kwa moja tutaweza kuliona ni jinsi gani tutaweza kumtafuta mgeni wetu tuweze kulibabatua naye kwa pamoja. Iweze kukumbukwa kuwa ni Talanta Mwanza Media, sehemu pekee ambapo anakuletea habari zisizosikika nawe unazisikia moja kwa moja popote ulipo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nilikuwa wenu Babu G, Babu Great, Babu Good.